Ndoto za binadamu na nguvu za sayansi na teknolojia vinahimiza ustaarabu kuzidi kufika katika kiwango cha juu. Kutoka ustaarabu wa Mto Manjano wenye historia ndefu hadi teknolojia za kisasa, Zhengzhou, mji wenye historia ya maelfu ya miaka, unainuka kutoka eneo la katikati la China.
Wanahimiza vijana wenye uwezo, wenye taaluma, wabunifu waweze kuja katika eneo hili ili kuweka mchango wao. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia, ni jambo ambalo limenifurahisha na nimepata kitu cha kujifunza kizuri sana.
Tunaona kwa kweli hapa China mambo yameendelea vizuri. Hiyo ikienda Afrika itakuwa ni vizuri sana kwa Afrika yote.
The models of the buses, top of the world. They're beautiful, comfortable, inclusive.
Nimefurahia mwanzo wa safari mpaka mwisho, sijajutia.
Mji mkongwe wa Shang sasa unapewa maana mpya. Sasa tunafuatana na wanahabari kutoka Afrika Mashariki kujionea mvuto wa mji wa Zhengzhou. Zhengzhou ni kituo muhimu cha reli cha China, ambako reli mbalimbali muhimu zinakutana. Kila baada ya dakika 5, treni inapita katika mji huo. Sasa tunaofuata wageni kutoka Afrika kutembelea reli nyingine muhimu kwa uchukuzi na uchumi, reli ya China na Ulaya.
接下来这个区域呢，介绍到的是中欧班列的一个大事记展区。郑州首趟的班列开行时间是在2013年，从2013年到2023年底，开行10年来呢，郑州的中欧班列开行量是突破了1万列。
Tumeona inaenda mara 16 kwa wiki. Kwa hiyo inatoa fursa kwa watu kupata bidhaa mbalimbali, lakini pia kupata ujuzi wa namna ya kubadilishana mawazo na nchi nyingine, kwa sababu inaenda nchi nyingi nyingi. Kwa hiyo uchumi wa huku unakuwa zaidi, na si tu kwa taifa, lakini pia mtu mmoja mmoja anafaidika kupitia haya maendeleo ambayo yamefanyika ndani ya reli hii.
一些国家的它的货运轨道的一个尺寸，像可以看到中国的话，采用的就是1435毫米的标准轨的轨距。现在基本上全球60%的国家和地区呢，都是采用的一种标准轨但 是呢，还有一 些 地区的轨道标准
Kitaaluma mimi ni mwandishi wa habari na ni mhariri vile vile. Sasa siwezi kwamba nimekuja China ziara kama hii nisiandike chochote kuhusu watu wa Afrika au kuhusu watu wa Zanzibar kuhusiana na ziara hii. Ni muhimu kwangu kuwafahamisha kile ambacho nimekiona na vile watu wanaofanya kazi zaidi kwa ajili ya maendeleo.
就要出发了，祝大家旅途愉快。班列郑州，立足河南交通区位优势，经历从无到有，支线成网。下面我们将带领大家沿着中欧班列郑州的开行线路，朝着不同的方向，一览沿途国家和城市的魅力风光，开启一场精彩的步行游记。
行，我凭啥？
Reli ya China na Ulaya ni kama mshipa wa kimataifa wa usafirishaji wa mizigo, ikifanya biashara kuwa na ufanisi zaidi na kukuza mawasiliano zaidi. Na Zhengzhou ikiwa ni kituo kikuu katika njia hiyo ya hariri, imekuwa ni daraja muhimu zaidi kibiashara kwa dunia nzima. Urahisi na ufanisi wa uchukuzi vimeleta umaarufu kwa mji huo na kuongeza ladha ya maisha kwa mji huo.
Hello, karibuni.
Karibuni.
Wachina wanapenda sana chai. Zhengzhou ikiwa ni kituo muhimu cha biashara ya chai kati ya kusini na kaskazini katika enzi za kale. Pia ni eneo lenye mchanganyiko wa utamaduni wa chai.
Chai ya China yenye aina nyingine na ladha ya kipekee imeacha kumbukumbu nyingi kwa marafiki wa Afrika.
口开到这儿，然后拿起来，一定要平着给它放到这上面。
It is totally different with Kenya because for us, tea has an aspect of sugar in it. Here, they take it without sugar. At first, I felt it was somehow strange, but for the last few days I've been here, I'm starting to like it.
And I think an exchange program maybe between Africa or Kenya and China can be beneficial to both parties. And I feel like if we can have many Kenyans come to this place and get to know more information about the Chinese tea, it can be a win-win situation for both parties.
Kuwakaribisha chai marafiki ni njia pekee ya Wachina kuwapokea wageni iliyodumu kwa miaka zaidi ya 1000.
Ni nzuri na ni tamu sana.
This is very nice.
Kinywaji murua.
Ni tamu na inaburudisha sana.
Kikombe hiki cha chai sio tu ni raha ya ulimi, bali pia kinapunguza umbali kati ya marafiki wa China na wa Afrika. Wakati giza linapokaribia, watu wanaanza kumiminika katika mitaa ya Zhengzhou. Harufu nzuri ya vyakula mbalimbali vitamu. Katika mtaa huo wenye pilika nyingi, wageni wa Afrika wanaburudishwa kwa ladha ya kipekee ya utamu wa vyakula vya mji huo.
Tumefika katika wanaita Food Street, na hapa nimejionea mambo, vyakula vya kila aina, jamaa wana keti, yani wako freestyle vile tunasema.
Food Street, mtaa wa chakula.
Tumekula nyama ya mbuzi,
Yeah. Mayai ya mboga.
mayai ya mboga. Sasa unaona tayari kushaanza kujaajaa watu.
No.
Hiyo inaitwa outside catering.
Yes.
小步快走，人民路有我的好心情。今天就像一封写好的消息，等着贴上一枚新邮票。心里没有平静，遗忘的只能剩下美好。过去就像脑海里翻腾的喧嚣。
So, hi, ni hao. We want to teach you a very simple song. It's called Jambo Bwana, all the way from Kenya. So I want you to dance with me. Do what I do, okay? All right? I'll teach you simple song, all right? Let's do it. Jambo, jambo bwana, habari gani? Wageni wakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata. Jambo, jambo bwana, habari gani?
Msongamano wa watu na vyakula vyenye mvuto vimeonyesha hamu ya binadamu kwa maisha. Wakati muziki wa kuburudisha unapoanza, wageni wa Afrika na wenyeji wanaanza kuimba pamoja nyimbo za Afrika na wenzao wanaozunguka nao, pia wakijiunga na kucheza kwa furaha kwa kufuata mdundo wa muziki.
So, as I just introduced that, they are the main bearing. Our own technology.
Was designed and manufactured here. And in 2008, this is the first real figure.
Unapoingia katika karakana kuu ya vifaa ya kampuni ya reli ya China, mashine mbalimbali za kutoboa mahandaki zinaonekana, ambazo ni vifaa muhimu vya kuhimiza maendeleo ya miundombinu ya taifa.
And it was and this is the bridge.
Hii ni mashine ya muhimu sana kwa sababu kule kwetu mazingira yetu ni ya milima na miamba. Kwa hiyo unakuta kuna wakati mnapotaka kujenga barabara mnalazimika aidha kufanya mlima uwe mkubwa sana ambao inakuwa ni gharama kubwa, lakini mkipekecha, mkitoboa kwa kutumia hii mashine ambayo njia inakuwa ni inapita ndani na njia inakuwa ni fupi badala ya kuzunguka.
Napitia ndani. Napita ndani, si ndio? Sasa hivi unajua barabara zetu ni kuzunguka kwa sababu hatujui kupita ndani.
Ehe. Kwa sababu lakini kwa kutumia hii mashine maana yake.
Yeah.
Kuvuka milima na mito, kuchimba ardhi na miamba. Katika ujenzi wa miradi mikubwa ya mahandaki ya taifa, mashine za kutoboa mahandaki zimekuwa ni silaha kali isiyoweza kukosekana.
Mashini ya kutoboa handaki inaweza kuwa muhimu sana kwa nchi yetu ya Kenya, sababu nilivyosema hapo awali kwamba barabara zetu zilifanywa kitambo sana, na wakati huu kwa sababu tuna hii cooperation dhidi ya China na Kenya, ni jambo ambalo linaweza tusaidia sana, kwa sababu tuko kwa hii era mpya na ya kujaribu sisi kujiinua kimaisha, na kuinua kimaisha ni watu kuweza kutembea kufanya usafiri kwa njia rahisi.
Kwa hiyo tukiweza kupata teknolojia ya kuchoronga hiyo milima kwa maana kutengeneza mahandaki, itasaidia kupunguza urefu wa safari, lakini pia kupunguza muda wa watu ambao wanatumia hizo barabara kwa ajili ya kusafirisha vitu kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Mashine hizo kubwa zimesafirishwa kwenda katika sehemu mbalimbali duniani na kutumiwa katika ujenzi wa miradi ya chini ya ardhi. Zhengzhou inabadilisha ufahamu wa dunia kuhusu Made in China kupitia uwezo mkubwa wa uvumbuzi wa utengenezaji.
Be careful.
Wakati huo huo, matumizi ya nishati safi yanaleta mapinduzi mapya ya nishati. Mapinduzi hayo sio tu yanaunda tena muundo wa utengenezaji, bali pia yameleta fursa mpya kwa uchukuzi.
We have cooperated more than 4 years. Yeah, every year they will purchase new bus, especially for the battery electric bus from Yutong for the local public transport.
Yutong ni magari ambayo hata nchini kwetu Tanzania tumekuwa tukiyatumia kwenye safari za masafa marefu. Kwa hiyo nimefurahi kuja kwenye kampuni ambayo magari yake tunayatumia pia Tanzania. Kwa hiyo nimejisikia vizuri, nimefurahi sana na nimeona namna ambavyo teknolojia inakuwa kutoka gari la kwanza mpaka magari mengine ambayo yanatumia teknolojia ya, ama niseme yanatumia nguvu ya umeme.
Mabasi ya Yutong ya China yamekuwa sehemu muhimu katika mfumo wa usafiri wa umma duniani kutokana na ubora wake wa juu. Bila kujali kwenye miji mikubwa au kwenye mbuga, mabasi ya Yutong yanaonekana mahali popote barani Afrika. Mabasi hayo yametimiza kuboresha usafirishaji wa umma wa Afrika na pia yamekuwa ni daraja la urafiki kati ya China na Afrika. Hivi sasa, wakati mwamko wa matumizi ya nishati safi unaenea kote duniani, Yutong inaanza kuongoza tena mwelekeo huo. Wageni wa Afrika wamejaribu basi linalojiendesha katika kituo cha majaribio cha Yutong na kufahamu zaidi teknolojia ya nishati mpya ya China.
Kwa mara ya kwanza nimepanda hilo gari linalojiendesha wenyewe, halina dereva. It more comfortable na uhakika linakwenda kupunguza ajali za barabarani katika maeneo mengi. Sizungumzii China, nazungumza nje ya China, katika maeneo ambayo sisi tunatoka.
Sasa hivi Rais anapiga vita matumizi ya nishati chafu ya Yutong Ambao tayari na wao wameanza kuzalisha magari yanayotumia nishati safi. Ukizalisha magari hayo kwa wingi yatasambaa mpaka kwenye nchi zetu za Afrika, nayo itakuwa ni sehemu ya vita kuu ambayo tunapambana ya kuacha matumizi ya nishati chafu na kwenda kwenye matumizi ya nishati safi.
Katika safari hii tumeshuhudia uhai na nguvu mpya ya Zhengzhou katika zama mpya. Katika eneo la mitaa ya kisasa tumejionea maendeleo ya uchumi wa Zhengzhou. Katika mtaa wa Fuminli tumejionea hamu ya maisha ya wakazi. Kwenye kando ya ziwa Ruyi tumeona mvuto wa sanaa ya jadi. Mji huo utawapokea wageni wengi zaidi kutoka Afrika, kuendeleza urafiki kati ya China na Afrika na kukumbatia siku nzuri zaidi za baadaye.